إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima juu ya kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma inwanuha yaqul: hadha huwa du'au yawmi Arafa. Anwani ya khutba yetu ya leo, Tukiwa ndani ya Ijumaa ya pili ndani ya masiku bora ya dunia, ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja, masiku ambayo Allah Jalla fi ula ameyaapia kwa uzito wake, kwa fadhila zake na kwa ubora wake na kwa utukufu wake. Hii ni Ijumaa ya mwisho katika masiku bora ya dunia nzima. Allah asijalie ikawa ni Ijumaa ya mwisho katika maisha yetu haya ya dunia, bali Allah nakuomba kwa rahma zako, baraka zako na huruma zako, sote tupe umri mrefu wenye kheri na baraka, ili tuweze kukutumikia na kutumikia dini yako tukufu ya Uislamu, na utupambe kwa siha na afya njema, na utuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani hakika yako ni mweza juu ya kila kitu. Naam, anwani ya khutba yetu inasema hii ndiyo dua ya siku ya Arafa. Hii ndiyo dua ya siku ya Arafa. Naam, ikhwata al-islami wal-iman, inna min fadli llahi ta'ala alayna ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama an ja'ala lana mawasima lit-ta'at tatadaafu fiha alhasanat wa turfa'u fiha ad-darajat ويغفر فيها كثير من المعاصي والسيئات. فالسعيد كل السعيد من اغتنم هذه الأوقات، فالسعيد كل السعيد من اغتنم هذه الأوقات. Ndugu yangu Muislam, kumbuka ya kwamba miongoni mwa neema za Mola wetu juu yetu sisi ummatu Muhammad, miongoni mwa fadhila kem kem kede kede za Allah juu yetu sisi ummatu Muhammad ni pale alipotujalia misimu mbalimbali ya kumtii yeye, misimu mbalimbali ya ibada, ambapo ndani ya misimu hiyo thawabu na mema tunalipwa maradufu ndani yake, kama ilivyo katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Lakini pia kupitia misimu kama hii ya ibada na taa, Allah hutupandisha daraja mbalimbali na hutufutia maasi mbalimbali, maovu mbalimbali na madhambi mbalimbali. Hivyo basi mwenye saada kweli kweli, mwenye furaha kweli kweli, mjanja kweli kweli, mtoto wa mjini kweli kweli ni yule ambaye anajua kutumia fursa hizi ya misimu ya ibada, ya misimu ya taa, ya misimu ya kujipendekeza na kujikurubisha kwa bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, naye si mwingine ni Allah Jalla fi ula. Huyo ndio mtoto wa mjini, na huyo ndio genius kweli kweli, na huyo ndio kichwa kweli kweli, yule anayejua kutumia opportunity za Allah, fursa za Allah, pale Allah anapotuletea misimu mbalimbali ya ibada kama msimu huu wa Dhulhijja na masiku 10 bora ambayo Allah mwenyewe amepata kuyaapia. Al-Imamu Al-Haythami katika kitabu chake cha Majma'u Zawaid juzu ya 4 ukurasa wa 20, na katika Sahihu al-Jami' ya Al-Imamu Al-Albani ukurasa 1133, Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tega sikio upate matirio oji kabisa kutoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema afdalu ayami dunya, masiku bora ya dunia nzima, ayyamul ashri, ni haya masiku 10 ya Dhulhijja. Allah, ikiwa ni masiku 10 bora ya dunia nzima na sio ya mwaka mzima, ni dunia tontangia iumbwe mpaka itatoweka. Hakuna masiku na mchana wa masiku 10 yaliyopata kutupitia yenye fadhila, ubora, utukufu kama haya masiku 10 ya Dhulhijja. Na leo tuko yaumu tarwiya, na ndugu zetu mahujaji rasmi leo ndo wamehirimia na wameanza ibada ya hija. Na kesho Jumamosi ndio yaumu Arafa, watasimama katika viwanja vya Arafa, na Jumapili watachinja na kumwaga damu za wanyama kwa ajili ya Allah. Nami nawe tusiojaliwa kwenda mwaka huu, tumeambiwa ni sunna iliyokokotezwa tumwage damu ya wanyama katika siku ya Eid kwa ajili ya Allah jalla fi ulah. Ndugu yangu Muislam, hebu sikiliza Allah jalla fi ulah anavyopata kuyaapia haya masiku. Anasema walfajri, ninaapa kwa alfajiri maalum. Alfajiri gani? Alhafidhu Abul Fida Ismail ibn Kathir anasema katika kitabu chake cha Tafsiru Al-Qur'ani Al-Azim juzu ya 4, anasema almuradu bilfajri huna huwa fajru yawmin nahri likaunihi huwa khatimatu ayamil ashri. Anasema alfajiri maalumu ambayo Allah amepata kuiapia katika suratul Fajri. Kiapo cha kwanza Allah anaapa, anasema walfajiri, ninaapa kwa alfajiri maalum. Mfasiri mkubwa wa Qur'ani Ibn Kathir anasema alfajiri hii ni alfajiri ya siku ya Idi ya kuchinja, yaumun nahri. Na ndio maana ukichukua Idul Fitri na Idul Adha kitukufu na kidaraja, Idul Adha iko juu kwa utukufu kuliko Idul Fitri, na ndio maana Waswahili tunaita hii kuwa ni idi kubwa. Naam, ni idi kubwa na mambo yake ni makubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Kisha Allah akaapa kwa masiku yote 10, akasema walayalin ashrin, ninaapa kwa masiku 10 bora ya Dhulhijja. Kisha akaapa kwa siku ya Arafa, akasema washafi, ninaapa kwa siku. Akaapa kwa siku ya Idi ya kuchinja, akasema washafi, ninaapa kwa shafi ambayo ndio usiku ya Idi ya kuchinja. Kisha akaapa kwa siku ya Arafa, akasema walwatri, ninaapa kwa watri, witri ambayo ndiyo siku ya Arafa. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad, na al-Imamu An-Nasai na al-Imamu Al-Bazzar na al-Imamu Al-Hakim, na akaisahihisha hadithi hii, hadithi ya Jabir ibn Abdullah, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema alwatru yaumu Arafa, hii walwatri, na hapa kwa witri, witri hapa ni siku ya Arafa. Kisha washafi, na hii shafi yaumu nahri, ndiyo siku ya Idi ya kuchinja. Hayo kayasema Mtume Muhammad.
Naam, ndugu zangu Waislamu, khutba yangu ina nukta kuu tatu tu kwa siku ya leo. Ma huwa yaumu Arafa? Siku ya Arafa ni siku gani? Pointi ya pili, wa ma fadailu yaumi Arafa, ni zipi fadhila za siku ya Arafa? Na pointi ya tatu, wa ma duau yaumi Arafa, ni ipi hasa dua tunayotakiwa kushikamana nayo na kuisoma mara kwa mara na kwa wingi kesho siku ya Arafa? Jawabu, ma huwa yaumu Arafa? Yaumu Arafa ni nini? Siku ya Arafa ni nini? Aljawabu min indi ulamaina alajilla. Sikiliza majibu yaliyokwenda zaidi ya chuo kikuu. Sikiliza majibu ya wanawachuoni wa Kiislamu. Sikiliza majibu ya jahabidha katika ulama wa Kiislamu. Siku ya Arafa siku gani? Jawabu, Al-Allama Ibn Qudama Al-Maqdisi, mwanawachuoni huyo mkubwa kweli kweli, kigogo kweli kweli, hafikiki kweli kweli, katika kitabu chake cha Al-Mughni juzuu ya 4 ukurasa 442 chapa ya Daru Alamil Kutubi Litabaati wan-Nashri, anasema fa amma yaumu Arafa, amma siku ya Arafa, huwa tasiu min Dhilhijja, hiyo ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja ambayo ni kesho. Kisha lianna alwuqufa biarafata fihi, kwa nini ni siku ya 9 ya Dhulhijja? Kwa sababu ndani yake panapatikana kisimamo cha Arafa. Huyu ni mwana wa chuoni mkubwa kweli kweli, anatuthibitishia ya kuwa siku ya Arafa ni siku ya kisimamo cha mahujaji. Ni pale alipopiga mstari wa kimataifa aliposema lianna alwuqufa biarafata fihi, siku ya Arafa ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja kwa sababu ndani yake pana kisimamo cha Arafa. Hiyo ndo Arafa. Kama hili halitoshi, nenda kwa jopo la maulama wa Kisaudia, ulamau ardhi lharamaini sharifain, maulama wa nchi ya Saudi Arabia, ambao leo sikutajii mmoja wala wawili, ninakutajia jopo linalotoa fatwa. Vigogo hao, baraza kuu la maulama wa nchini Saudi Arabia, katika kitabu chao Fatawa Allajnati Daimati Lilbuhuthi Alilmiyati Walifta, kitabu hicho juzuu ya pili ukurasa 475. Maulama hao walipoulizwa na waulizaji, tunasikia kupitia katika redio, Arafa Makka ni kesho, na sisi kwetu itakuwa kesho kutwa, tupo njia panda, tufanyeje? Jopo la maulama wa Kiislamu wa allajna daima wamesema yaumu Arafa, siku ya Arafa, huwa alyaumu alladhi yaqifu nnasu fihi biarafa, siku ya Arafa ni ile siku ambayo watu wanasimama katika viwanja vya Arafa. Wa saumuhu, na funga yake, mashru'un, ni jambo la kisheria, lighairi man talabbasa bilhaji, kwa yule ambaye hajaenda kutekeleza ibada ya hija. Kisha wakafunika kabisa, wakapiga mstari mkubwa kabisa, mstari mwekundu kabisa kwa maka pen na sio kwa peni ya kawaida. Wakasema fa idha aradta an tasuma, ukitaka kufunga siku ya Arafa, fa innaka tasumu hadha al-yawm, basi hakika yako ufunge siku hii ambayo Panapatikana ndani yake kisimamo cha Arafa. Waislamu, hii ndiyo siku ya Arafa. Nimekupeni kauli mbili tu katika kauli kem kem kede kede za maulama wa Kiislamu, kauli zinazothibitisha ya kuwa siku ya Arafa ni siku ya kisimamo cha mahujaji katika viwanja vya Arafa. Kauli ya Ibn Qudama katika Al-Mughni na kauli ya jopo la maulama wa Saudi Arabia wa Al-Lajna Ad-Daima. Kutokana na muda wa khutba sitoweza tena kuongeza kauli nyingine. Fama hiya fadailu yaumi Arafa, hebu tuambie sasa ni zipi fadhila ya siku ya Arafa? Kwa haraka haraka, siku ya Arafa ina fadhila ambazo hazijapatapo kuonekanika. Fadhila ya kwanza, ikmalu dini wa itmamu ni'ma. Ukaya ukifahamu, tambua ewe Muislamu ya kuwa siku ya Arafa ndio siku ambayo dini yetu tukufu ya Uislamu imekamilika na kutimizwa. Naam, Allah Jalla fi ula hayo kayathibitisha katika hiwar ndogo iliyotokea katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliambiwa siku moja na Myahudi, Myahudi mtoto wa mjini, Myahudi mwenye akili, amegundua kwamba hii ni siku hatari, siku kubwa kwa Waislamu, akadhani Waislamu tumeghafilika nayo. Anna rajulan min alyahudi, mtu mmoja katika Mayahudi alimkabili Amirul Mu'minin Sayyiduna Umar, sema radhiyallahu anhu, anamwambia ya Amira almu'minin, ewe kiongozi wa Waislam, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, kuna aya katika kitabu chenu mnaisoma mara kwa mara. Lau alaina ma'shara alyahudi nazalat, aya hii ingetuteremkia sisi Mayahudi katika Taurati yetu, latakhadhna dhalika alyawm ida, basi siku hiyo tungeifanya ni sikukuu hasa, tungesherekea. Saidina Umar akamuuliza, ayu aya, ni aya gani hiyo? Myahudi akamwambia aya inayosema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeikamilisha dini yenu kwenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na leo nimetimiza neema zangu juu yenu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeiridhia Uislamu kuwa dini yenu. Hii aya ingetuteremkia sisi ingelikuwa bonga la ujiko na tungewekea sherehe kila siku ile ambayo imeteremka kwetu. Aya ya tatu katika Suratul Maida, ndipo Sidna Umar akasema qad arafna dhalika al-yawm, siku hiyo sisi tunaijua. Walmakana alladhi nazalat fihi ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku hiyo sisi tunaijua mpaka pahala ambapo aya hii imeteremka juu ya Mtume Muhammad tunapajua. Wa huwa qaimun bi'Arafa, tena alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa yaumul jumua, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo aya inayosema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, leo nimeikamilisha dini yenu kwenu na leo nimetimiza neema zangu juu yenu na nimeuridhia Uislamu kuwa dini yenu. Aya hii imeteremka siku ya Arafa, tena Arafa iliyosadifi siku ya Ijumaa, na Bwana Mtume akiwa amesimama katika viwanja vya Arafa akiomba, akimbembeleza Mola wake kwa dua mbalimbali na maombi mbalimbali.
Pokea hii utukufu wa kwanza kwa haraka haraka. Utukufu wa pili, siku ya Arafa ni siku ambayo Allah pia amepata kuiapia yenyewe kama yenyewe. Na wanawachuoni wa tauhid wanatuambia wanatuambia wal-adhimu la yuqsimu illa bi'adhim, na mtukufu Allah siku zote akiapa haapi hovyo, anaapa kwa jambo kubwa. Allah aliposema katika Suratul Buruj, wa shahidin wa mashhud, hapo ameapa kwa siku ya Arafa. Hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja hadithi katika Jami'u Tirmidhi aliyoisahihisha al-Imam al-Albani, hadithi ya Abu Huraira. Bwana Mtume asema al-yawmul maw'ud, ile siku iliyoahidiwa, anasema huwa yaumul qiyama, ni siku ya kiyama. Wal yawmul mashhud, siku itakayoshuhudiliwa, anasema huwa yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Washahidu, yani washahidin, siku itakayokuwa shahidi, anasema huwa yaumul jumua. Tafsiri hii ni tafsiri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niishie kukupeni fadhila tatu tu za siku ya Arafa. Ama fadhila ya tatu, siku ya Arafa ndani yake panapatikana msamaha wa Allah. Fanya research vya kutosha kuanzia Dhulhijja mosi mpaka 10. Masiku haya bora ya dunia, masiku haya matukufu, ni siku gani ndani yake an-nususu min al-Qur'ani was-sunna, dalili kutoka katika Qur'ani na Sunna vimeashiria ndio siku ya kutolewa kwa msamaha na Allah jalla fi ula. Kipi na yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa laka min. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Siku ya Arafa miongoni mwa utukufu wake ndio siku kuu ya kutolewa kwa msamaha na Allah jalla fi ula. Tena katika kushangaza, katika kukuonyesha uzuri wa dini hii tukufu ya Uislamu, msamaha wa Allah unashuka katika viwanja vya Arafa kwa ajili ya mahujaji waliosimama katika viwanja vya Arafa. Lakini Allah, sisi ambao hakutuita katika kutekeleza ibada ya hija, hakutunyima msamaha wake, tukaambiwa na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Qatada katika Sahihu Muslim kwa nambari 1162, Bwana Mtume anasema saumu yaumi Arafa yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya, funga ya siku ya Arafa, atakayeifunga husamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Walidhalika Bwana Mtume hakuwa sunia mahujaji saumu Arafa bi Arafa, Yani kufunga funga ya Arafa kwa waliosimama katika viwanja vya Arafa. Hakuambia nyinyi mfunge, bali yeye aliposimama amechukua bakuli ya maziwa hadharani, dhahiri shahiri, akayanywa yale maziwa. Anawaambia, mwaka jana sijaja kuhiji, nilifunga. Mwaka huu nimekuja kuhiji, sunna yangu sikufunga. Kwa hivyo wao wanasamehewa siku ya Arafa. Msamaha wa Allah unatoka siku ya Arafa, na siku ya Arafa ni siku ya kisimamo cha Arafa, kama walivyosema Al-Lajna Daima na alivyosema Ibn Qudama katika Al-Mughni juzuu ya 4. Msamaha wa Allah unaenea kwa watu wote, wao wanasamehewa madhambi yao yote. Man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuh. Mahujaji, Bwana Mtume anawaambia atakayehiji hakufanya mambo machafu, mambo maovu, hakuleta vitendo vichafu, maneno machafu, hakuleta mabishano katika ibada ya hija, siku anarudi kwao, anarudi kana kwamba amezaliwa upya na mama yake mzazi, hana dhambi hata chembe. Ukifanya research, msamaha wa Allah katika masiku haya 10 hushuka siku ya Arafa kwa wale waliokuwa katika viwanja vya Arafa. Na mimi na wewe, ili sheria isitupunje, sheria isituonee, sheria isitufanye kuwa ni wanyonge, tukaambiwa mwenye kufunga siku hiyo hiyo ya Arafa hufutiwa madhambi ya miaka 2. Kama hilo halitoshi Muislam, katika utukufu na fadhila ya siku ya Arafa, katika masiku 10 ya Dhulhijja, siku ya Arafa ndo siku pekee Allah pia anawaacha huru na moto waja wake. Hapa kwetu Afrika tumezoea wakati wa sherehe za uhuru, maraisi mbalimbali utaona katika sherehe hiyo speech ya rais imegusia kutoa msamaha kwa wafungwa. Yani maraisi wanatoa msamaha mpaka ile siku ya kusherekea uhuru wa nchi, na Allah katika masiku haya 10 anawaacha huru na moto waja wake siku ya Arafa. Arafa gani sasa? Ni ile siku ya kisimamo, na sio kila mmoja kuwa na Arafa yake. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1348, hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha, Bwana Mtume anasema ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo, tega sikio, hakuna siku ambayo Allah huwaacha huru na moto waja kwa wingi kabisa kama siku ya Arafa. Wa innahu layadunu, na Allah huko aliko juu ya arshi yake ambapo hakuna kilichomzunguka, yuko juu ya arshi. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Al-Imam al-Bukhari akasema ay ala wartafa, yuko juu kabisa na wala hajakalia katika arshi. Allah kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1348, hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha, Bwana Mtume anasema wa innahu la yadunu, Allahu shuka siku ya Arafa, huwakaribia mahujjaj waliomo ndani ya viwanja vya Arafa, thumma yubahi bihimul malaikata, kisha Allah anajifakharisha, anaambia malaika, mnaona waja wangu wameniitikia, wametoka pahala mbalimbali, hawakujali gharama, hawakujali fedha zao, hawakujali maisha yao ya dunia, wamejali wito wangu, nimewaita waje watekeleze ibada ya hija.
Watazame, wamenijia wanyonge, wamepigwa na mavumbi, wamechoka, nywele tim tim, hata kuchana wameshindwa. Ma arada haula, malaika wangu niambieni, wanataka nini kwangu hawa mnavyodhani? Malaika wanasema wanataka huruma yako na msamaha wako. Ndio bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Allah atatamka mbele ya malaika, anawaambia ishhadu, kuweni mashahidi basi, anni qad ghafartu lahum, hakika yangu mimi wote nimewasamehe makosa yao. Allah hushuka siku ya Arafa huwakurubia waja wake. Ni hadithi hii. Ukisema kushuka hapa imekusudiwa rahma zake, tutakwambia lugha ya Kiarabu ni fasaha, iko wazi. Kama rahma wasema wa innaha latadnu rahmatuhu, rahma yake itashuka. Lakini nasema wa innahu, adhamiru yaudu ilayhi huwa wala huwa ghayruhu, la yadnu, bado dhamiri inarudi kwake yeye, huwashukia, huwakaribia waja wake waliomo katika viwanja vya Arafa na huwapa msamaha. Mimi na wewe ili tuweze kusamehewa siku hiyo, tumeambiwa tufunge. Hatuna sababu ya kwenda kinyume na kisimamo cha mahujaji. Vitabu tunavyo vingi, na baada ya swala leo nitakuonyesheni vichache tu katika vitabu kede kede kem kem tulizonazo zinazothibitisha ya kuwa ukisikia siku ya Arafa ni siku ya kisimamo, na huu ndio msimamo wa kisawasawa. Kilichokuwepo ni ligi tu ya Simba na Yanga na taasub, na ndio maana wako ambao huko nyuma walikuwa wanatamka wazi katika mimbari zao Arafa ni moja, lakini ghafla walibadilika na wanasema sasa hivi Arafa ni ile ya kwako, ya nyumbani kwako, tarehe 9 ya kwako kwa Lulenge Buza, ili hali sisi na Makka hata sekunde moja hatutofautiani. Alipata kuniuliza mtu mmoja siku moja, shekhe, najua msimamo wako na ninajua wewe mtu wa dalili na kufuatilia, kuizungumza lazima utaje vipengele, kitabu, kurasa, nambari, na sina shaka na hilo, lakini sasa wale ambao wanakwenda hawakutani na Saudia katika mchana kutwa wanafanyaje? Nikamwambia unaishi wapi? Akaniambia Wireless Temeke, Dar es Salaam. Nikamuuliza, wewe mtoto wa Wireless na Makka mnatofautiana dakika ngapi? Akaniambia hata dakika moja tutofautiana. Nikamwambia wewe kipi kinachokuzuia kuwafuata wao? Unawasemea wenzio, wao unakosa kufata wenzio. Kama watapata kumwambia Allah hatukukutana nao kwa mfano, wewe utawaambia nini? Hamjakutana kwenye mchana, mmetofautiana dakika ngapi? Akaniambia nimekuelewa. Waislamu, kwa kumalizia sasa, hii ndiyo dua ya siku ya Arafa na ndiyo kiini cha khutba yangu, na hapa nawasomea hadithi mbili na khutba itaishia hapa biidhni Rahman alladhi allama alquran. Dua ya siku ya Arafa, na siku ya Arafa ni kesho, na haya tunayasema wazi wazi kila siku na hatuogopi chochote katika kuyasema hayo, kwa sababu hii ni dini, na pale mtakapoona tumekaa kimya sana, tunaona kwamba Waislamu wanaelewa. Hilo lichukue, Waislamu wanaelewa. Mimi napokea simu za watu usiowatarajia. Mwamba, vipi uko Temeke? Mwamba uko Temeke safi kama kawa kesho ndio, lakini mimi ninavyokujua wewe si kesho kutwa. Ile ni ya kisiasa, mimi nafunga kesho, siwezi kuwatajia. Uqsimu billah, na nimefunga, niko ndani ya siku tukufu ya Ijumaa na mimbari ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa sometimes watu wanaogopana tu, lakini sisi wengine tushajitoa muhanga. Ni dini tunachokiongea, hatuongei kwa matamanio ya nafsi, dalili na vitabu. Nitawatajia vichache baada ya hutuba ya Ijumaa. Katika Jamiu Tirmidhi Hadithi nambari 3585, hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema khairu duai, dua iliyo bora kabisa kabisa, duau yaumi Arafa, ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na hiyo ndiyo dua bora niliyoisoma mimi Muhammad na manabii wenzangu kabla yangu. Dua gani sasa hiyo ewe Bwana Mtume Muhammad? Akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ndio dua ya siku ya Arafa, isome kwa wingi kweli kweli dua hii kesho siku ya Arafa. Na haina maana usisome dua zingine, soma dua za aina mbalimbali. Mlalamikie Allah juu ya matatizo yako, mwambie kupitia Sahihu Muslim, hadithi aliyosimulia Mama Aisha, unashuka wewe siku ya Arafa kwa ajili ya mahujaj, msamaha wako hauwahusu wao tu, hata sisi tuliofunga leo hatujajaliwa kwenda hija, msamaha wako unatuhusu. Ya Rabbi, hakuna wa kuombwa, hakuna wa kutatua ila wewe, na kuomba moja mbili tatu. Na Bwana Mtume anasema idha sa'altumullaha fas'aluhu alkathira, mkimwomba Allah muombeni vingi kweli kweli, msione noma wala kokoro katika kumwomba Allah. Shetani anakuambia bwana, wewe umezidi maombi yote haya, unampa Mungu kazi. Ni shetani huyo. Allah hapewi kazi, Allah ya kwake ni kun fayakun. Mwambie nimekuja mbele yako na mambo 222 na utanipa tu, mimi najua utanipa kwa sababu wewe umeahidi anayekuomba utampa. Na mimi nimesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa utukufu wa shahada ninautamka kila siku, nipe moja mbili tatu mpaka 222. Kwa kumalizia ndugu zangu, uradi huu ukisoma unapata thawabu kiasi gani? Katika Al-Bukhari hadithi nambari 3291 na Sahihu Muslim hadithi nambari 2691 pia hadithi ya Abu Huraira, bwana Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mi'ata marra. Uradi huu ukiusoma mara 100, iwe leo iwe kesho siku ya Arafa, iwe siku yoyote ile, ukisoma mara 100 unapata mambo manne makubwa kabisa. Bwana Mtume anasema kanat lahu adla ashri riqab, thawabu ya kwanza unaandikiwa umeacha huru watumwa 10. Kumwacha mtumwa mmoja huru tu thawabu zake ni hatari. Thawabu ya kwanza unaandikiwa umeacha huru watumwa 10. Thawabu ya pili, wakutiba lahu mi'atu hasana, unaandikiwa thawabu 100. Thawabu ya tatu au tukufu wa tatu, wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, utafutiwa maovu na madhambi 100. Na mwisho ya nne, wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalik, na imekuwa kwako kinga, protector. Shetani hawezi kukusogelea, majini, mashaitani, wachawi, wanga, washirikina, hata wafanye nini, siku hiyo wanakukuta una kinga ya kimataifa. Yaumahu dhalik, siku yako yote hiyo, hata yumsi, mpaka uingie jioni, masaa 24 umo ndani ya kinga ya Allah. Walam yati ahadun biafdala mimma jaa, na hakuna atakayekuja kukupiku kwa thawabu na fadhila wewe uliosoma uradi huu mara 100, illa rajulun, isipokuwa mtu mmoja tu, amila akthara minhu, amesoma uradi huu zaidi ya mara 100, zaidi ya mara 100.
Kwa kuhitimisha, ndugu zangu, tunasikia katika mitandao hivi sasa tumekatazwa kufunga siku ya Jumamosi funga yoyote. Hayo niliwahi kuzungumza, ingia katika chaneli zetu utaona. Kwa ikhtisari ya hali ya juu, fungeni kesho Jumamosi kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, hadithi yenyewe iliyokataza kufunga siku ya Jumamosi ina mgogoro baina ya maulama. Al-Imamu Malik, Al-Imamu Ahmad, Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani wamesema ni hadithi ya uongo, haikuthibiti. Kwa kuwa hadithi ina mgogoro, maana yake sisi hatupaswi kuacha ibada kwa kitu chenye mgogoro na utata. Lakini la pili, kama alivyosema Sheikh Al-Allama Al-Usuli Ibn Uthaymeen, tufunge kama Arafa na hatufungi kama Jumamosi. Kwa hiyo fungeni kesho, fadhila isiwapite. Hayo mengine ya mashekhe, ligi zetu za Simba na Yanga tuachieni wenyewe, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ukiingia katika social media utaona wangapi walikubali Arafa ni moja na baadaye wakageuka wakasema hapana, Arafa sio moja. Sasa unamuuliza wakati huo ulikuwa nani, sasa umekuwa nani? Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'id alaina al-ayyam al-ashr sinina ba'da sinin وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.